Jumuiya ya Kikristo Tanzania ilianzishwa hasa na wamisionari tangu mwaka ule 1934, na baadaye maaskofu wetu wa Kitanzania au Watanganyika wakati ule watatu, Askofu Stefano Ruben Moshi, Askofu Teofilo Job Kisanji na Askofu John Sepeku ndio walioketi pamoja wakabadilisha na kuona isiitwe tena, isiitwe Baraza la Wamisionari la Kikristo hapa Tanzania lakini au Tanganyika, lakini iitwe Jumuiya ya Kikristo hapa Tanzania. Kwa hiyo wakaanzisha huo moja na kuusajili mwaka 1964. Kwa hiyo tangu hapo Jumuiya ya Kikristo Tanzania asilimia kubwa ilikuwa ikiendeshwa kwa misaada kutoka nje. Lakini sasa tumeona ni vema tujitegemee zaidi na tuwaelekeze Wakristo wetu kuona ya kwamba kama tunafanya kazi ya Mungu hapa Tanzania, basi rasilimali kubwa ya kanisa ni watu. Basi sisi wenyewe Wakristo tuibebe Jumuiya ya Kikristo Tanzania. Kwa hiyo tumekuwa tukiazimisha siku ya CCT ambayo tunaita CCT Day kila mwaka, mwezi wa kwanza kila mwaka. Lakini tumeona hayo maadhimisho ya mwanzoni mwa mwaka kunakuwa na mambo mengi kwa Watanzania. Watu wanawaza wametoka kwenye sikukuu na wanataka watoto waende shuleni. Kwa hiyo tumeona sasa tutakuwa tukiazimisha mwezi wa tano. Hapo ni wakati watu mambo mengi ya kijamii yatakuwa yamekwisha ama yamepungua. Na Jumuiya ya Kikristo Tanzania ni chombo muhimu sana kwa taifa letu. Linashughulika zaidi kuwalea watu kiroho tangu walio watoto mpaka watu wazima. Na tuna vyombo viwili muhimu sana ambavyo vinaendeshwa na Jumuiya ya Kikristo Tanzania. Kwanza tuna chombo tunakiita Umoja wa Kikristo wa Wanafunzi Tanzania, UKWATA. Hiki ni chombo kinachomlea Mtanzania tangu akiwa chekechea mpaka anapokwenda shule ya msingi na hatimaye anapokuwa sekondari. Kwa hiyo mle ndani tuna idara inayoitwa Elimu ya Kristo ambayo lengo lake hasa ni kumlea mtoto tangu chekechea mpaka anapokwenda shule ya msingi na sekondari. Lakini tuna chombo kingine ambacho chenyewe kinashughulika na vyuo na vyuo vikuu, yani hizi tertiary colleges lakini na universities. Na chombo hicho kinaitwa USCF, yani Universities Students Christian Fellowship, USCF. Huu ni umoja wa wanafunzi wa vyuo vikuu, ingawa tunachukua na vyuo vya kati pia. Hapo tunamwandaa kijana au mwanafunzi yeyote wa chuo kikuu jinsi ya kukabiliana na maisha na jinsi ya kuishi kwa uadilifu. Maanake hata anapotoka chuoni sasa, anapokwenda huko kwenye ajira au anapojiajiri mwenyewe, kazi yetu kubwa pale ni kumwandaa awe na hofu ya Mungu na aishi kwa uadilifu. Kwa hiyo kazi kama hizo manake unahitaji kuwa na misingi imara ya kiuchumi ili uweze kuweka machapisho mbalimbali. Tunaishukuru sana Wizara ya Elimu hapa Tanzania, imetusaidia sana hasa katika kuandaa mitaala. Tumeshirikiana katika kuandaa mitaala ya wanafunzi. Tuna mitaala kuanzia huko chekechea mpaka vyuo vikuu, na yeyote anayehitaji kutumia hii mitaala inapatikana katika ofisi zetu za elimu ya Kikristo zilizopo hapa, zilizopo Dar es Salaam. Na tunadhani kazi hii sasa ibebwe na Watanzania wenyewe, ibebwe na Wakristo wa Tanzania na wale wote wenye mapenzi mema wanaotamani kuisaidia kazi hii ya malezi na makuzi ambayo yanalenga hasa kumfanya Mtanzania awe na maadili mazuri zaidi. Na tukiwa na uadilifu itatusaidia hata kufanya hata wawekezaji wanaokuja hapa kupata wafanyakazi walio na uadilifu. Mwekezaji hawezi kuwekeza mahali ambapo taifa lina watu ambao hawana maadili. Anaweza kuweka miradi yake akawekeza, lakini kwa mfano labda ni kiwanda alafu Watanzania labda wanaiba na kadhalika, basi hakuna mwekezaji atakayependa kuwekeza katika mazingira ambayo sio salama. Kazi yetu tunaposhughulika na roho ya mtu, tutamfanya sasa huyu mtu awe mwaminifu, awe mwadilifu. Na ningetamani kazi zinazofanywa na Jumuiya ya Kristo Tanzania ziungwe na Watanzania wote kwa ujumla. Na sisi huduma zetu hazina upendeleo. Kwa mfano tuna shule zetu, tuna huduma za afya, tuna zahanati, vituo vya afya pamoja na hospitali. Hatubagui mtu yeyote. Shule zetu zinampokea kila Mtanzania, na mtu yeyote anayetaka kujiunga katika shule zetu anakaribishwa. Lakini anayetumia pia huduma zetu hizo za afya hatubagui, tunawahudumia Watanzania wote kwa usawa. Maadhimisho hayo ambayo tunalenga kuyafanya, tutakuwa na wiki itakayokuwa na mambo mbalimbali ambayo yatakuwa na maonyesho mbalimbali, lakini tutatumia vyombo vyetu, vyombo vya habari kama Upendo Television, Upendo Radio na vyombo mbalimbali. Tutavitumia hivyo vyombo pia kuifanya Jumuiya ya Kristo Tanzania ieleweke kwa Watanzania. Lakini pia tutakuwa na kituo maalum ambacho tutakuwa na ibada maalum, na hiyo ibada maalum itafanyika siku ya Jumapili ya mwisho wa mwezi ambayo itakuwa tarehe 30. Bado tuko katika mipango, lakini tunalenga kufanya hiyo ibada katika jiji la Dar es Salaam. Na kama nilivyosema habari za malezi, kituo chetu kikubwa kipo Dar es Salaam katika mambo ya malezi kwa upande wa elimu ya Kristo, mambo ya UKWATA, mratibu anayeshughulika na shughuli hizi zipo Dar es Salaam. Kwa hiyo tumelenga kufanya hiyo wiki ya kuelekea siku ya CCT katika jiji la Dar es Salaam. Jumuiya ya Kristo Tanzania kwa sasa niseme makanisa yaliyo hai kabisa yaliyomo mle ndani ni 12. Na tuna pia huduma, yani taasisi za Kikristo kama 13 hivi. Na sisi kinachotuunganisha, kwanza niseme haya makanisa ninayoyasema yote ni makanisa ya Kiinjili. Kwa hiyo tukisema makanisa ya Injili hapo tunajipambanua kuonyesha kwamba mwelekeo wetu ni wa kiinjili zaidi, kwa maana ya utangazaji wa habari njema kwa watu wote. Hiyo tu ndio hasa msingi, kwamba sisi ni watangazaji wa habari njema kwa watu wote, ni makanisa ya kiinjili, na msingi wetu mkubwa ni Biblia. Sisi sote tunafuata mafundisho yaliyomo katika Biblia, yani Agano la Kale na Agano Jipya. Lakini pia tuna imani yetu hii ya kumwamini Yesu Kristo ambayo inaonekana katika makanisa yetu yote. Kwa hiyo kwa njia hiyo ya Biblia na hiyo imani yetu ya kumwamini Yesu Kristo, naweza kusema hiyo ndio misingi hasa ya Jumuiya ya Kristo Tanzania. Nirudie kusema tunajipambanua kama makanisa ya kiinjili. Kwa ujumla, Wakristo wa Tanzania wa makanisa haya ya kiinjili wanakielewa chombo chao vema. Ninaweza kusema Jumuiya ya Kristo Tanzania iko kila mkoa hapa Tanzania, kila wilaya, kila tarafa, kila kata. Na ni imara sana huko ngazi ya kitaifa na ngazi ya kwenye vijiji kule chini. Lakini tulikuwa hatujaimarisha sana hapo kwenye mikoa na kwenye wilaya.
Kwa hiyo tunachokifanya sasa, tunajaribu kuimarisha katika ngazi ya mkoa na ngazi ya wilaya ili kuwe na coordination nzuri zaidi. Lakini kwa ngazi ya kule chini tuko imara sana, na pia kitaifa kule tuko imara sana, na uimara wetu umetokana na historia yetu kwamba tuko hapa tangu enzi za Tanganyika na sasa ni Tanzania. Kwa hiyo tumejiimarisha sana huko chini kwenye mashina, kwenye matawi, na nirudie kusema hata kitaifa tumejiimarisha kwa sababu kama nilivyosema, tuna ofisi inayojulikana, tuna mahali ambapo mtu anaweza kutukuta na kadhalika. Tumejijenga ngazi ya kitaifa. Kwa hiyo sasa huwezi kutoka kule juu taifani unakwenda kule kwenye shina au kwenye kata au kwenye tarafa na kadhalika. Lazima hapa katikati utengeneze namna ambayo wale walioko chini wanaweza kushirikiana pia, badala ya kusubiri tu mikutano ya kule ya kitaifa. Kwa hiyo ndio hivi sasa tunashuka hapo kwenye mikoa ili mikoa itusaidie kusimamia shughuli zetu kule chini. Tunashuka ngazi za wilaya ili watusaidie kuratibu mambo ya huko chini.